Maisha yana kanuni na kanuni hiyo lazima watu fulani tuifuate. Unaona miti hii, kuna watu walipanda zamani sana, lakini leo kuna watu wanaofaidi. Hata ndege hawa wanafaidi, wanatoka kwenye msitu huo, lakini miti hii ilipandwa zamani sana. Je, wewe una mawazo gani? Una mawazo wa kupanda maharage au mimea ya namna hiyo ya aina ya namna hiyo ambayo inastawi kwa muda mfupi na kuvunwa kwa muda mfupi, na kama hujalima upate kitu tena? Lazima ubadilishe mawazo. Je, wewe una mpango wa kufanya nini? Kuanzisha kampuni, kuanzisha shughuli zako za muda mrefu, kujenga nyumba, kujenga shule, kujenga hospitali, vitu ambavyo vitadumu bado hata kama wewe ukitoka, vitawasaidia watu wengine. Katika kivuli hicho cha nyumba yako watu watakaa. Sasa maharage ni kweli ni zao la muda mfupi, sisemi usilime, lakini jaribu kutafakari vizuri kwamba unaweza ukalima maharage lakini pia ukafanya na mambo mengine pia. Sasa angalia, ni vizuri sana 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 kuweza kupanua mawazo yetu ili nchi yetu ibaki na rekodi nzuri na tuache vitu kwa ajili ya jamii. Lazima tuweze kutoka nje kwa mawazo yetu. Fanya kitu kimoja ambacho ni cha msingi ambacho kama utaacha historia katika maisha yako. Unaona, kupanda mti huu ni rahisi, sio rahisi sana. Unapanda, unamwagilia mpaka kufika shina kiasi hiki, inataka uvumilivu mkubwa sana na ustahimilivu kwa kweli. La sivyo, watu wengi ndio maana wanakwepa kupanda miti ya namna hii. Wanataka kupanda maharage wavune kesho, wanataka kupanda mahindi wavune kesho yake. Lakini tuseme ukweli, kupanda mnazi inachukua miaka mingi, karibu miaka 6 bado unamwagilia tu. Unapanda mwembe inachukua miaka mingi tu mpaka uanze kupata matunda. Sasa umefika wakati wa watu kukomaa, kwa sababu kama watu waliotangulia wasingepanda minazi tungepata wapi minazi? Wasingepanda miembe tungepata wapi miembe sisi kiasi ya leo? Basi hata wewe jaribu kuwa makini, usipande kwa ajili yako, panda kwa ajili ya Watanzania. Usipande kwa ajili ya ujana, panda kwa ajili ya utu uzima wako. Usipande kwa ajili yako mwenyewe, panda kwa ajili ya Watanzania ambao kimsingi walitaka walikuomba wewe utangulie ili watengenezee maisha.